Lakini pia Mheshimiwa Rais hapendezwi na namna ambavyo tunaendelea na mambo yetu. Mfanyabiashara sasa anaamua kufanya biashara popote anapohitaji, hata mbele ya mlango wa mtu mwenziwe, nyumba ya jirani yake anaweka biashara, lakini hata katikati ya barabara anaweka biashara. Halafu anasema mimi ni mnyonge, mimi ni maskini, lakini hahitaji kufuata utaratibu. Kwa hiyo serikali imeona ni vizuri sasa tuje na mpango kabambe wa kuwapanga wafanyabiashara katika maeneo yanayofaa, katika maeneo ya kibiashara, lakini bila kuharibu utaratibu. Lakini jambo jingine, wafanyabiashara wadogo wadogo wanapenda kufanya biashara barabarani kwa sababu wanaamini ndiko wateja waliko. Lakini pia serikali inaamini wateja wanaweza kwenda eneo lolote wakiwa na taarifa sahihi kuhusiana na biashara sahihi kwenye maeneo hayo. Tumeona kwanza tuwape elimu wafanyabiashara wadogo wadogo, waelewe kwa nini serikali inafanya hivi, waelewe madhara ya kufanya biashara kiholela, waelewe madhara ya kufanya biashara katikati ya barabara, kufanya biashara mbele ya maduka ya fedha kama benki haitoruhusiwa. Waruhusu wananchi kufanya biashara maeneo ambayo badala ya kuhifadhi mazingira, mazingira yanachafuka, miundombinu hakuna iliyolengwa, hatutoweza kufanya hivyo. Lakini pia kuwaruhusu wafanya biashara wafanye biashara kwenye barabara na usalama wao uko hatarini, hatutaweza kuwaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo yako maeneo ambayo tumeyaona wafanyabiashara mbalimbali tunaweza kuwapeleka. Tumeshajiridhisha changamoto za maeneo hayo na tumeshajua kwamba serikali kabla ya kuwaambia wananchi wakafanye biashara maeneo hayo, tunawajibika kutengeneza miundombinu yake, kuwe na maji, kuwe na umeme, lakini pia kuwe na uhakika wa kufikika maeneo hayo. Hali kadhalika maeneo ambayo tungependa wafanyabiashara tuwapange baadaye ni pamoja na soko la Majengo. Lile soko la Majengo ukienda sasa halina hata wafanyabiashara, na ni soko ambalo linaweza likauza nyanya, vitunguu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo badala ya wananchi kufanya biashara katika barabara ya kupanga nyanya, vitunguu, matikiti, basi tutawapa maeneo hayo, na sisi wajibu wetu ni kuwasaidia miundombinu ya pale tuirekebishe, lakini pale ambapo wanahitaji sapoti ya serikali tuwasaidie, ili wale wanaofanya biashara hizo badala ya kufanya kwenye mabarabara waende wakafanye kwenye eneo ambalo lina vyoo, lina maji, lina miundombinu mingine. Ambaye atakosa nafasi ndani ya soko ndiye tumbaini kwamba huyu alikuwa hapa anafanya biashara, lakini soko limejaa, kwa hiyo tunahitaji wapi kwa kumpeleka. Sasa serikali tutashirikiana na huyo mtu kuhakikisha tunampeleka maeneo ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo la kwanza hapa kwenye soko hili ni wafanyabiashara wote ambao wameondoka ndani ya soko kurudi ndani ya soko na kuacha kufanya biashara kwenye nini? Barabara. Na hiyo sio tu kwa soko hili la Manyema, kwa soko la Mbuyuni, soko kuu, wafanyabiashara wote kwanza wanawajibika. Mimi na viongozi wenzangu tumetembelea masoko yote haya, Mbuyuni, Manyema, soko kuu, tumekwenda Memoria, tumekwenda Soweto, tumekwenda Pasua, tumekwenda Bomambuzi. Tunaelewa kwamba masoko yote yako wazi. Kwa hiyo ili tusipeane shida nyingi kwamba tuwaondoe hapa barabarani kwanza tuwapeleke huko mbali, kwanza ni kwa wafanyabiashara wote kurudi ndani ya soko, ili soko likishakuwa na uhakika, baada ya hapo Kama yuko atakayekosa nafasi, ndiyo sasa tuanze kujadili kwamba huyu akapangwe maeneo gani. Na kwa kufanya hivyo, wafanyabiashara walio wengi wanaopanga barabarani, 90% wote watakuwa ndani ya soko, na hatutakuwa na haja tena kwa nyie mnaopanga barabarani kuanza kuwatafutia maeneo mapya ya kwenda. Cha msingi ni kufuata utaratibu na sheria za nchi kwa kuingia ndani ya soko. Kama umekosa kibanda ndani ya soko, ndiyo utuambie. Lakini masoko yote haya mimi nimeyatembea, nimeona kwamba masoko yako wazi na wananchi wametoa meza nje. Na kiukweli ni kwamba kama mwananchi anafahamu kwamba anataka nyanya na mboga mboga, akija Mbuyuni atapata, ataingia ndani ya soko na biashara zitafanyika. Kwa sababu hataona tena nyanya hapa barabarani, hataona tena hapa karoti zimepangwa kwenye katikati ya barabara. Kwa hiyo atawajibika kuingia ndani ya soko. Kwa hiyo wateja wataingia pia ndani ya soko. Kwa hiyo nakumbukeni, Mheshimiwa Rais na serikali wametoa mwezi mmoja, na sasa wiki mbili zilishaisha, tumebakiwa na wiki mbili za utekelezaji wa maelekezo ya serikali. Na ni wajibu sasa wa viongozi wa wafanyabiashara wa samaki hapa kukaa na sisi serikali tujadiliane maeneo tuliyopendekeza sisi. Je, mnaona yanafaa? Kama hayafai katika haya maeneo tuliyoyataja, nyie mngeona eneo gani ni bora zaidi kwa biashara yenu? Twende tukague eneo hilo, tujiridhishe, tuweke miundombinu inawafaa nyie kwa biashara yenu, alafu ndio tuwapangie tarehe ya kuingia kwenye eneo lenu. Na serikali tulichosema, hatutatumia nguvu wala jaziba, tunataka majadiliano na wafanyabiashara wenyewe waelewe kwa nini tunafanya hivi, ni kwa faida yao wao wenyewe. Lakini majadiliano yana mwisho wake. Tukiona kwamba nyinyi hamtaki mazungumzo yenye nia ya kujenga, badala yake mnataka tushindane, serikali pia huwa inafanya maamuzi yake. Itakapofanya maamuzi yake, basi itatoa amri kwamba kuanzia sasa eneo hili marufuku, watu waende. Sasa hatutaki kuvutana vutana, hakuna sababu yoyote wala hakuna mantiki yoyote. Tunataka tuzungumze kwa amani, kwa utulivu, tuelewane, twende maeneo ambayo tutakubaliana ili maisha na biashara ziendelee.